Ubungo jijini Dar es Salaam, kando ya barabara yenye jina la mmoja ya wapigania uhuru mahiri kabisa barani Afrika, Mzee Nelson Mandela, barabara ya Mandela, eneo la Riverside. Ukipanda hapa ni mtaa wa Ubungo Kibangu, sasa ni mashuhuri sana. Umaarufu wa Ubungo Kibangu umechangiwa na huduma za kiroho zinazotolewa na Mchungaji Antony Lusekelo. Sio vibaya kuiita sehemu hii kuwa ni eneo la upako. Mamia ya watu wa kariba na dini zote hufurika hapa. Ubungo Kibangu lilipo kanisa la mzee wa upako Antony Lusekelo hujipatia uponyaji watu wa kila namna. Ni eneo maarufu na mashuhuri kupitiliza kwa sasa. Watanzania kutoka maeneo ya mitaa tofauti, watu wa mataifa wote, safari ni Ubungo Kibangu, na hufika hapa kuonana ama kupata maombi ya Mchungaji Lusekelo. Kawaida Jumapili huwa ni siku ya mapumziko kwa kalenda ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ufikapo Ubungo Kibangu hutaweza amini kama watu hupumzika. Huwa tofauti kabisa na siku nyingine ulizozizoea. Hata zile siku za kazi, basi mahangaiko yake huwa ni tofauti na siku ya Jumapili ambapo ugeni mkubwa hujikusanya pamoja kumfikia mzee wa upako Antony Lusekelo katika eneo la Ubungo Kibangu. Ni eneo dogo pembezoni mwa jiji linalokuwa na mkusanyiko mkubwa, sababu ni Mchungaji Lusekelo. Mzee wa upako naye kwa kutumia nguvu ya ajabu ya Mwenyezi Mungu hufanikisha maombi, mahitaji na mafanikio ya ugeni wote huo. Mzee wa upako, sababu ya umaarufu wa eneo la Ubungo Kibangu kuvutia wengi.
Anameremeta. Yesu anawaka waka hivi. Hivi ndivyo Yesu anawaka waka Masia. Toka Serushiro pamoja na Baba.
Ndugu mpendwa mtazamaji, unaendelea kutazama matukio mbalimbali yaliyompa Mungu utukufu katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Kibangu inayoongozwa na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Endelea kubarikiwa.
Haya, leo waombea ulikuwa unaumwa nini wewe? Sasa uje mpone. Kifafa cha kuamka mara kwa mara.
Popote nilipo, hata hapa nikitembea lazima niwe na mtu. Naanguka saa yote.
Nafahamu inapotea.
Ndio. Hata juzi nilikuja kwenye sana.
Hospitali unasemaje?
Hamna tatizo kwenye kichwa changu.
Unaishi wapi wewe?
Kichwa Segerea.
Sasa niruhusu basi mimi nikusaidie usiamke tena.
Na ndio maana nimekuja hapa.
Unajua watu wengi wengine wanakuangalia upako bado kuja kwako wanabeba waya. Wewe njoo hapa. Kwa hiyo nataka upone usiugue. Simama hapa. Nafuta roho ya kuonewa. Maonezi yote ya mapepo. Mikataba yote ya kuzimu. Mapumzisho yote ya shetani. Kwa jina la Yesu. Rehema za Bwana, rehema zako Yesu wa Galilaya zifunike maisha yake kwa jina la Yesu. Haya. Njoo mwingine, fanya haraka mara moja. Ulikuwa unamwona nini?
Mimi nilikuwa tangu niko Tanga. Nakuwa naangalia television ya nani channel 10. Nilikuwa na tatizo la hapa kuna kifua kulikuwa kunauma. Siwezi kukimbia hata hapa na kule. Sasa kila siku ni maombi naangalia TV, naangalia Natoka Tanga, nimetoka juzi Tanga.
Wewe unatoka Tanga?
Nikasema lazima nifike mpaka kanisa la mzee wa upako, nimuone na mzee wa upako. Na mimi nimetokea Tanga.
Kitu kinakaa hapa.
Kilikuwa kinakaa hapa, siwezi hata kukimbia.
Tanga sehemu gani?
Tanga na sehemu moja inaitwa Mikanjuni.
Wacha bwana.
Nikasema lazima niende, nimefikia kwa dada yangu anakaa Afrikana.
Sasa unasikiaje?
Na sasa hivi yani tangu nimefika hapa nasikia maana ilikuwa kukaa na njaa siwezi, tangu asubuhi sijakunywa chai na sasa hivi najisikia niko safi kabisa.
Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Hata Watanga wanapona, haleluya, ameni. Hata Tanga wanapona, haleluya, ameni. Injili iende Tanga, andeni mpaka Korogwe. Injili iende Tanga, Korogwe mpaka Bumbuli. Andeni wote wasikie injili ya Yesu. Korogwe wote wasikie injili ya Yesu. Yo yo yo. Yesu ana upendeleo, nasema amina, haleluya. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe kanisa, tuimbe. Tuimbe kanisa, tuimbe. Tupeleke parapanda mpaka mbinguni kwa Yawe. Injili iende Tanga, andeni Korogwe. Katika jina la Yesu. Watashindana. Watashindana. Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Yo! Haleluya! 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 Piga saxophone. Saxophone. Saxophone, come on. Haleluya! Yeah. Katika jina la Yesu. Fagia, fagia, fagia Yesu Masia katika jina la Yesu. Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa. Haleluya! Haleluya! Tutapanga mipango. Tutapanga mipango kwetu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Tuimbe, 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 tumepona, tuimbe, tumepona, yo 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 yo. Kwa Bwana Blaza, ubarikiwe sana. Walikuwa wamekuroga lakini tumelogoa.
Yaani nilikuwa yani sikutegemea kama nitafika, yani mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa.
Basi walikuwa wamekuroga, sisi tumelogoa sasa.
Yaani nilikuwa tunafuata nani kwenye television tu, fika sijui Mkawa Road, fika utakuta bango mzee Lusekelo Sakalo. Nakuja hivyo hivyo. Hivyo hivyo yani nafuatilia. Fika Riverside, nilipofika Riverside pale nikachukua boda boda, nikasema huku sana naona nitapotea. Nikachukua boda boda, nikasema nipelekeni kanisani kwa mchungaji mzee upako kabisa nionane naye kabisa. Akanambia haya utafika. Ndio mpaka nimefika hapa, yani siamini kabisa yani.
Basi babi ndio mzee upako na Mungu amekuponya. Sasa unasikia umeshiba, sio? Japo una njaa.
Yaani tangu asubuhi sijakula na sijisikii njaa kabisa. Na kadi nilikuwa yani nisipokula tu basi tayari kukimbia hapo napo siwezi hata kutembea, pumzi inanibana, kitu kinakaa hapa. Nikaenda tibiwa, si niambia nimeweke kombe hapa, nimeweka wapi? Kila kinanioni, kila nikifanya wapi? Siponi.
Uliweka na kombe.
Nimeweka kikombe na nimeungua mpaka sasa hivi alama hii hapa hii.
Kikombe cha moto.
Alikuwa anasema sio na nini na chambembe, sio niwekee kikombe hapa, sio nivutwe, kimewekwa mpaka kimenaniwa, hamna kitu. Kila nani sankana cheni.
Kikombe cha moto.
Kikombe kina wanaweka moto hapa afu wanafunika hivi.
Mpaka umeungua.
Mpaka nimeungua, alama hii hapa, hii hapa inaonekana hii. Mpaka nimeungua.
Bwana, unaona shetani amekuwa anatesa watu. Lakini sasa unasikia huyu.
Yaani tangu Mimi nikasema na mimi nafika. Sijakunywa chai na kabla sijakula kitu. Lazima nifike.
Basi bwana mdogo, Mungu akusaidie, usiteseke tena. Nguvu za mapepo na majini zimwachilie mtoto huyu tangu sasa. Natamka mema, jangwa liwe ziwa la maji kwa jina la Yesu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, unaendelea kutazama matukio mbalimbali yaliyompa Mungu utukufu katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Kibangu inayoongozwa na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Endelea kubarikiwa.
Tukio jingine hili, hebu liangalie kwa umakini ili ujenge imani yako. Msikilize dada huyu pia kwa umakini zaidi.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kweli mimi nimesumbuka siku nyingi hadi mpaka nikatengwa na mume wangu, ndugu zangu wote wakanitenga. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kutokwa damu tangu mwaka 2005 mwezi wa 11 nikaupata huo ugonjwa.
Kwa muda gani?
Nimesumbuka nao hadi mpaka nikakosa ndugu wala nani, hata rafiki hakuna. Yaani kila unapopita unaambiwa kwamba kwa kweli mimi siwezi wewe nikakulea kwa sababu magonjwa yako ni ya maajabu na ya kushangaza. Unafukuzwa hapo hadi watu wa ndani kabisa, dada zangu kabisa watoka nitoke. Yaani
Unatoka damu kwa miaka 6 kila siku,
kwa miaka 6. Yaani unapumzika tu mwezi, wiki moja kwa mwezi. Wiki moja siku 8, siku 10 kwa mwezi. Asilimia siku zote ni kutokwa damu. Sasa nikashangaa Mungu wa upako akamtumia binti mmoja yuko hapa Dar anasoma, akanitumia message akaniambia njoo kudadangu nakutaka. Nikamwambia itawezekana vipi mimi watu walioko huku wote wamenitenga, je wewe mtoto mdogo? Akasemaje njoo tu. Nikamwambia sina hata nauli, hata hapa nilipokaa nipo tu, yani hapaeleweki.
ndio ukaja sasa.
Akanitumia huyo dada nauli nikaja. Akaniambiaje sasa huo ugonjwa wako vipi? Nikasema nimekosa la kufanya, nifanye nini?
Mume wako alikuacha,
Ameniacha hadi mpaka nani kaka nani sina, yani hapa nilivyo hivi ni mwanzo na mwisho.
kwa ndio ukaja hapa,
Ndo nikaja hapa, niko Tabata hapo. Huyo binti akaniambia sasa angalia hii TV, utachagua wewe mwenyewe ni nani atakaye kuponya. Hakikisha kabisa kwamba nakuapia matatizo yako yote yataisha. Sasa nikaendelea kuangalia TV.
mkatupanga pale.
Nikaendelea kuangalia TV. Yaani siku moja ilikuwa Jumapili, nikasema kwamba jamani, mnipeleke kwa huyu baba. Nataka huyu baba ndo atakayeniponesha matatizo yangu. Na kweli huyo binti pamoja na kaka yake wakanileta hapa. Nilipofika hapa, nilipomsogelea tu mchungaji, nikaanguka nikazimia, mchungaji hakunigusa hata mkono. Nikachukuliwa, nikaletwa, nikawekwa hapo.
Uliponisogelea tu
Yaani nilipomsogelea tu hakunigusa hata mkono, nikaanguka nikazimia. Sasa hivyo hivyo nikaendelea, nikawa nakuja kila siku. Yaani sasa hivi niko mzima, usinione hivi.
uko bomba. Haleluya! Baada ya miaka 6 kutoka damu,
Yaani miaka 6 natoka damu.
ukanisogelea tu ukazimia.
Kakusogelea tu mchungaji nikaanguka nikazimia.
Wewe unasema kwa nini?
Nilikuwa natokwa na damu, nikawa nimeenda hospitali, wamenifanyia operation mara 3, lakini nilivyoniombea pale nimesikia kitu kama shoti. Yaani tangia Alhamisi nilikuwa nakuja, lakini leo nimesikia shoti ya ajabu.
Sasa damu zinatoka.
Sasa hivi nasikia nipo vizuri, lakini nimehangaika sana, nimeshazikwa makaburini zaidi ya mara 3.
Na waganga.
Wananiletea maji ya maiti, wananiogesha, wanachukua vile vitambaa vyangu vya damu wanaenda kuzika makaburini, wananipa mayai, wananiambia nikavunje, lakini hamna kitu chochote. Na siku ya kwanza kuiona hiyo hali niliota kwamba nimebakwa, kuinuka tu usingizini nikakutwa na hali hiyo. Yaani hela yote inaisha kila siku tunafanya biashara lakini tunateketea kwa ajili ya kunitibu mimi. Yaani namshukuru sana Mungu.
Watu wana mateso. Wewe kaburini amezikwa mara 3. Vunja nazi, vunja na wewe. Pole binti yangu.
Asante, namshukuru sana Mungu.
Nani wewe?
Naitwa Margaret.
Mume wako?
Yangu anaitwa Swaibu, yeye ni Muislamu na mimi ni Mkristo, lakini namshukuru Mungu hajanitenga katika ugonjwa wangu wote, yani anahangaika na mimi katika maisha yangu yote.
Sasa unasikia umepona?
Sasa hivi najisikia vizuri, niko na wifi yangu ndo aliyenileta hapa. Hii ni mara ya tatu kuja.
Haya, ngoja nikuombea afu utajua hapa. Wewe simama hapa binti yangu. Pole sana Margaret, utapona. Mungu wangu atakurehemu. Kwa imani, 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 kwa imani tutashinda. Kwa imani nitashinda. Kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, kwa imani, imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja mikataba yote ya nguvu za giza na binti huyu, mikataba yote na mapepo na binti huyu. Hama shetani, hama, hama, hama chini kwa jina la Yesu. Oh, kwa imani we, kwa imani, oh, kwa imani, imani, ye. Natangaza uponyaji wako leo kwa jina la Yesu. Usiteseke tena Margaret. Bwana kufinyange upya. Bwana kurudishie heshima yako na utu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa tunasikia vizuri. Wifi yako yuko wapi? Wewe wifi yako yuko wapi? Umepona Margaret, shetani atakutesa tena. Wewe ndio wifi yake. Umetumia hela zote. Wewe kabila gani? Sambaa. Hai. Nasema heri kuwa na Yesu, heri kuwa na Yesu. Natanga siendi mimi. Nasalimia Watanga, wasalimu Watanga, wasalimu Watanga, wasalimu Watanga. Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, wapenda Watanga, penda Watanga, salimu Watanga, wasalimu Wachaga. Nasema shimoni, Magreti shimoni, hey aikambe, hey aikambe, salimu na Tanga, woo! Na Tanga, salimu Watanga. Ni Mola oh, Wasukuma omli Mola. Kwa Margaret tumepona. Nitaka hivi, nitaka wewe mwenyewe uwe na Margaret pale toilet pale. Amepona, hakikisha amepona. Margaret umepona binti yangu mzuri, Mungu amerudisha heshima yako. Barikiwe sana sana. Asante kumleta. Asante sana. Ehe, binti yangu hapa.
Mimi naitwa Neema Antoni Magoika. Mimi naitwa Neema Antoni Magoika. Nilikuwa na matatizo ya upungufu wa damu mara kwa mara, na nililazwa Muhimbili Mwaisela odi 3, nikafanyiwa uchunguzi, wakakuta kwamba hawalioni tatizo, inapungua.
Damu ilikuwa inafanyaje?
Ilianza damu 5, ikaja nilipoongezewa damu ikashuka, yani ikafika 5.7. Nilipoongezewa tena ikashuka ikafika 3.2. Nilipoongezewa tena tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka juzi ikashuka ikawa 2.3.
Yaani wakiongeza inashuka zaidi. Wakiongeza inashuka zaidi.
Ndio hivyo.
Sasa
Baada ya hapo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka juzi ndio nikawa nina damu 2 sasa .3 hapo mchungaji.
wewe damu mbili umekuwa kuku.
2 mpaka madokta wenyewe wanashangaa,
Wa Muhimbili pale. Daktari alikuwa nani jina lake?
Mwaisela sikumbuki nani, lakini kwenye vyeti vyangu waliandika wenyewe, wamesaini mule. Wakaniuliza kwamba we dada mtu wa wapi? Nikamwambia mimi ni mtu wa Morogoro. Wakasema umeaga vizuri kwenu. Baada ya hapo sasa, wakati naongezewa damu hiyo 2 sasa .3, nipo pale odini nimelazwa naongezewa damu usiku. Nikaota kwamba yani kuna mtu amenijia pale, kuna mtu amekuja hivi akaniambia hivi, we hutoweza kupona, unataka kupona tatizo lako liishe?
Okay.
Nikamwambia ndio, lakini simfahamu hata kwa sura, yani alikuwa haonekani. Akaniambia kwamba nataka nikupeleke. Nikamwambia sawa, nipeleke. Akasema huko unakotaka kupelekwa hautapona, ila nifate mimi, kwa sababu ndugu zangu walipanga wanipeleke Tanga, kulikuwa na mtaalamu ambaye waliongea naye, kwa hiyo mimi nipelekwe nikashughulikiwe kienyeji. Sasa yule mtu akaniambia nifate mimi, huko unakotaka kwenda hautapona.
Yule mtu alikuja kwenye ndoto. Kwenye ndoto.
Nikamfuata huyo mtu, nipo kwenye ndoto huku na yani kitu cha ajabu sana kwa kweli, niko hapa kwa neema za Mungu tu.
Ukamfuata ikawaje?
Nikamfuata huyo mtu, madhabahu hii sijui, lakini cha kushangaza nilifika hapo chini kwenye ofisi ya mchungaji msaidizi hapo. Nilipofika pale baadaye nikakuta kwamba niko eneo kama hili, namuona mzee wa upako transformer ameniwekea mkono ananiombea. Yaani nilishangaa nikasema, he, mbona huyu baba namuonaga kwenye TV, imekuwaje leo namuona hapa hospitali? Yule mtu akatoweka.
Nilikuja hospitali kule.
Yaani mimi sielewi mchungaji, yani sielewi mpaka saa hizi hapa ninavyoongea. Kwanza yani namshukuru sana Mungu, yani sana. Baada ya hapo tarehe 29 hiyo nikastuka nikakuta nina damu, nimewekewa damu, nikasema Mungu, basi huku ndio kwa kupona. Nilivyotoka kwanza usiku huo nikaanza kutafuta simu kwa ndugu zangu, nikawa nawatafuta ndugu zangu niwafahamishe nimeota nini. Nikapiga kwa mama yangu akawa hapatikani, nikampigia mume wangu nikampata. Nikamuelezea, akasema basi ukirudi tu twende huko kwa mzee upako, hatukufahamu lakini tutafika. Ndio sikio tena tukaja tukafika mpaka hapa.
Kwa hiyo baada ya maombi sasa imekuwaje?
Tulivyofika hiyo ni baada ya maombi. Kwanza hapo nyuma sasa, wakati napungukiwa damu pia kulikuwa na kitu kikitembea tumboni. Yaani kinatoka chini ya tumbo kinapanda hapa juu kisha kinanikaba hapa. Kwa hiyo kikinikaba hapa nilikuwa siwezi kula tena.
Baada ya maombi
Baada ya kufika hapa nilikuja nacho kile kitu kinanitembea huku, damu mbili nimeshaekewa kule hospitali.
nasikia vizuri watu wa Mungu. Twende ngazi kwa ngazi. Ili upate kitu.
Baada ya kufika hapa sasa nikasema hiki kitu mbona kinaendelea kunitembea hivi? Mume wangu ananiambia na hivi ujala.
Sasa imetokea nini sasa? Sasa imetokea.
Nilipofika hapa tu, nilivyofika hapa nilivyoombewa, kwa kweli sikufika mbele siku hiyo.
Ombewa.
Tulikuwa hatujafahamu taratibu za hapa. Tulivyotoa sadaka tu tukatoka, nikaondoka.
Sasa unaendelea.
Sasa nilivyoondoka nyumbani nikakuta kile kitu sikisikii. Nikamwambia mume wangu, mbona kile kitu kilichokuwa, yani naendelea vizuri mchungaji, na hapa nina damu 75.
Na sasa unaendeleaje?
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754 606082. Narudia 0754606082, au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Ndugu mpendwa mtazamaji, unaendelea kutazama matukio mbalimbali yaliyompa Mungu utukufu katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Kibangu inayoongozwa na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Endelea kubarikiwa.
Tabora, magharibi ya nchi. Kijana huyu aliyekuwa amevunjika mguu alikuwa miongoni mwa waliohudhuria huduma ya maombezi ya mzee wa upako. Alipokea miujiza baada ya kuombewa na mchungaji Antony Lusekelo.
Haya, njoo mama yangu. Bado upako unatembea kwako. Njoo mama. Mheshimiwa. Nisikilize nini?
Na niliumia mguu mwaka huu,
Mwaka gani? Umekaa na POP kwa muda gani?
sasa hivi na wiki 6. Wiki 2.
Kwa bado haujaunga. Sikia maumivu makali.
Ndio.
Kama vile ndoto, alipokea muujiza wake.
Naamini na mke wangu pamoja.
Na hapa ndipo maelfu ya watu waliohudhuria katika mkutano huo walipiga kelele na kumshangilia Mungu.
Yule pale tena, ni Yesu huyo, ni Masia, ni Masia. Njoo, njoo tena, njoo tena. Yesu, oh Yesu, oh Yesu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, unaendelea kutazama matukio mbalimbali yaliyompa Mungu utukufu katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Kibangu inayoongozwa na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Endelea kubarikiwa.
Mama kutoka eneo la Tabata Segerea hawezi kutembea. Anasaidiwa kufika katika kanisa la mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Yupo Mungu,
Mama anachechemea akijikongoja kwa magongo kumfikia mzee wa upako.
Mungu yupo, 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 Atarejeza yote yaliyoliwa palale, atarudisha yote,
Nguvu ya upako ikamshukia mama huyu.
atarudisha yote, atarudisha yote yaliyoliwa palale. Arudisha yote yaliyoliwa palale. Yupo Mungu, Mungu yupo,
Amesimama mwenyewe na kutembea.
yupo Mungu,
Ajabu, Mama akatembea kwa miguu yake.
Mapema,
Alivyokuja sivyo alivyoondoka. Magongo sasa ameyashikilia mkononi.
Mungu, Mungu, Mungu yupo. Oh, Mungu yupo. Oh, oh, Mungu yupo. Oh, anaitwa Yawe. Nilimuona Seru. Nilimuona Seru. Nilimuona Luzu. Nilimuona Luzu. Nilimuona Seru. Nilimuona Seru. Wa mapendo Yawe. Nilimuona Shilo. Anaitwa Shilo. Mungu yupo. Oh. Nilimuona Seru. Asubuhi na mimi. Asubuhi maombi. Nilikuwa Seru. Nikamuona Yawe. Nikitazama milima. Aliniita Baba. Aliniita Yawe. Akanitaja majina. Aliniita kwa jina. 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 Utumishi wa kundi. Utumishi wa kundi. Kufuatana na kundi. Aliniita kwa jina. Nilimuona Seru. Nilimuona Seru. Asubuhi maombi. Ndio maana naogopa. Namuogopa Yawe. Nimeogopa Yawe. Nakaza mwendo. Oh, nakaza mwendo. Nimalize wito. Nimalize wito. Nimalize wito. Oh, nimalize wito. Mwendo mwito. Oh, nachuchumilia ya mbele. Nachuchumilia ya mbele. Ninakaza mwendo.
Mguu hauumi na kanyaga kama kawaida.
Yaani maumivu yote kwisha.
Yote yameisha. Leo nakanyaga.
Unaishi wapi?
Naishi tu kwa mzee.
Basi Mwakyusa umepona. Pengine Mwakyusa. Basi ubarikiwe. Asante, nenda kwa amani ya Bwana. Asante sana.
Nachuchumilia ya mbele. Ninakaza mwendo. Oh, nakaza mwendo. Aliniita.
Mzee huyu anatumia saa moja kuvuka waumini waliojazana kanisani hapa.
Kumfikia mzee wa upako Mchungaji Antony Lusekelo. Na baada ya kushinda na kumfikia Mchungaji Lusekelo, hakusita kueleza yaliyosibu afya yake. Kwa huruma sana, hapa mzee wa upako anamsikiliza na anamwombea. Angalia upako unavyobadili afya ya mzee huyu. Dakika moja tu ya upako kutoka kwa Mchungaji Antony Lusekelo ikawa dawa ya kuangamiza miongo ya mateso. Sasa sio tu anatembea, bali hata anaweza hata kutembea mwenyewe. Amepona, anashangilia na anashukuru kwa maombezi haya. Hapa ni furaha kwa wahudhuriaji kanisani, hasa baada ya mzee kusahau hata fimbo yake baada ya upako kuimarisha mwili wa fimbo. Fimbo aliona haina maana tena. Anaungana na familia yake kwa furaha na bashasha kurudi katika harakati zake za maisha ya kawaida. Haya ni maajabu yanayotokana na kipaji cha ajabu cha mzee wa upako Antony Lusekelo kinachosaidia wengi wanaofika kanisani hapa.
Haina shida, no sema ni nini?
Nilikuwa na maisha yangu mazuri, lakini nilikuja kugeuzwa na ndugu zangu wataka kunitoa kuwa kafara la ndosho. Umeona? Mara kwanza hata nikiwavulia nguo miguu yangu yote vyuma vitupu. Umeona?
Sasa leo inakuwa unatembea.
Hata sina jinsi ya kuongea. Nikatoka hapo tena baada ya kupata nafuu, nikajikongoja, nikanunua mbuzi, nikanunua ng'ombe, nikanunua kila kitu. Nikaja tena hili pigo la pili. Umeona? Sasa hivi ndio nitakiwa niwe kabisa kilema. Yaani ninashukuru, si niseme.
Mungu amekusaidia. Ndio mzee wa upako bwana. Mtu wa watu. Wewe ndio mtu wako. Wewe mtu wako. Okay, asante. Sasa mambo amefika hapo, Mungu akusaidia. Nende kwa amani. Tutazidi kuwasiliana au atachukua mawasiliano ya mheshimiwa, tujue mnaendeleaje, lakini ameshapona. Lakini kwa ushauri
Mzee Upako. Leo ibada niseme nini?
Umekuja?
Amekuja Jumapili ile, Alhamisi tumemchukulia mafuta yale, nikampaka ile jasho tumbo lilikuwa linamsumbua, anaumwa usiku.
Huyo mwende kwa amani.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Sada ni katika Bwana. Mimi, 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 mimi. Mvumi, wewe unatokea Morogoro? Dodoma, okay. Kwa nini umekuja kanisani? Umekuja kwa ajili gani? Kwa nini umekuja leo hapa? Kwa sababu ya hili gongo. Okay. Ibada. Kuabudu napenda o, kuimba napenda, kuimba napenda o, niimbe na wewe, niimbe na wewe, na wewe Yesu, niimbe na wewe o, na wewe Yesu, niimbe na wewe o, na wewe Yesu, niimbe na wewe o, na wewe Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Kila ndimi zikiri Yesu Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiwe Bwana, kila ndimi zikiri Yesu Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana, kila ndimi zikiri Yesu Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiwe Bwana, kila ndimi zikiri Yesu Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiwe Bwana, kila ndimi zikiri Yesu Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiye. Haleluya! Yesu Bwana, kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana. Haleluya! Uko safi?
Safi kabisa, safi kabisa.
Ubarikiwe. Yaani ni kama nilimweka pale nikampa hela, uongo. Yaani ukiwa na akili potofu, mtu kaja na gongo, dakika moja amepona, anaruka na kuruka kabisa.
Lakini yote ni nguvu ya upako katika jina la Yesu. Tukiomba mikono.
Ndugu mpendwa mtazamaji, unaendelea kutazama matukio mbalimbali yaliyompa Mungu utukufu katika huduma ya maombezi GRC Ubungo Kibangu inayoongozwa na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Endelea kubarikiwa.
Upako. Askofu nimetamka.
Umetamka. Bishop Antony Lusekelo.
Wewe ni askofu 100% kwa 100. Tena ni mzee wa upako.
Kwa nini unasema?
Mimi niliteswa na mapepo, nilikuwa nayo kama 2000. Mapepo ya kila aina. Hata nikipita kwa mtu hivi anatishika.
Wacha.
Lakini nimeenda kwa waganga wa kila aina, tena ndio naongezewa mapepo mengine. Sijapata msaada. Mimi ni Muislamu. Nikasikiliza kipindi kwenye television na mume wangu. Nimeolewa Kigogo. Nikasikia kwa mzee wa upako. Kwanza nilipokuona tu kwenye nani television, nikavutwa.
Kwa mimi
Nikaona huku ndio kwenye uzima.
yakakimbia yote mapepo.
Yakakimbia yote.
Umekimbia kwa waganga kibao.
Nimekuja Jumapili hapa, yakanibamiza mpaka nikapasuka. Sikukoma, nikasema na Alhamisi naenda. Sasa Alhamisi nilipoenda nimepona.
Kwa hiyo wewe leo umepona, zawadi unaonipa ni uaskofu.
Nimepona. Zawadi na mimi siwezi kupa zawadi, lakini nasema ubarikiwe.
Maneno yako tu ya heri.
Ubarikiwe na wewe ni askofu, askofu, askofu.
Huyu anasema mimi ni askofu wa maaskofu wa maaskofu.
Sasa mimi kwa askofu wa maaskofu, kwa sababu mimi ninapokuambia nimetembea kwa maaskofu, nimeombewa, lakini alikuwa anatoka moja mia ngapi anabaki.
Sasa bwana.
Lakini nilipofika hapa hujaniwekea mkono, nilikuwa kule.
Niliambiwa hivi na nimeoza pote hapa, yaani kifua chote kimeoza, nikaambiwa nina asazi, utumbo wote mkubwa na mdogo umelika. Sasa nikaangalia TV Jumamosi channel 10, nikakuona mzee wa upako, mama mmoja anatoa ushuhuda amepona miguu. Mwanangu alifungua Paskazia, ni naye hapa ndiye aliyenisindikiza. Sasa nikamwambia na mimi twende mwanangu, ndio tukatafuta nauli Jumatano, tukapanda gari, nikafika hapa usiku. Alhamisi nikawahi hapa, nikapokelewa na Jessica, akanipa mwongozo nini, nikaandika barua, nikaorodhesha matatizo yangu, lakini nikaanza kupona kuanzia siku hiyo. Nilikuwa nimekatazwa kula vitu vyote, nikaambiwa nisile nyama, nisile wali, nisile niwe nakula bokoboko kama mtoto mdogo, naweka maziwa na nini na sasa mimi Msukuma ukale hayo utapata nguvu wapi? Tangia nimefika hapa, nimefikia nani kona ya Segerea. Nikasema kwa jina la Yesu wa Lusekelo nimekuja kumtafuta na kula. Nikaanza kula. Na sasa hivi nakula bila matatizo, narudi Mwanza. Nina
Haleluya! Heri kuwa na Yesu, heri kuwa, heri kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu. Nenda Mwanza, tuende na Mwanza o, Mwanza ya Wasukuma, Mwanza ya Wasukuma, Mwanza ya Wasukuma. Oh mlimola, oh mlimola, oh mlimola, oh mlimola. Heri Yesu, heri kuwa na Yesu. Mama.
Mzee wa upako. Ni ipi mzee wa upako? Nina dumu lita 5 hapo za maji ubariki. Kusudi nini? Aliyekuwa kula kwake.
Lete, lete, lete maji. Lete maji hapa, niweke upako mzee upako.
Kusudi anayenifuatafuata ile kwake.
Ile kwake, anayekuloga ile kwake.
Dumu ndoa hili.
Nina vyeti wanangu wote walivyopimwa, wote wana matatizo. Mimi nikachanganyikiwa, nikasema sasa tunakufa familia yote, Marieta anakwisha.
Umetoka Mwanza kuja kuombewa.
Kuja kuombewa na mzee wa upako
Umeacha makanisa yote Mwanza
yote. Mchungaji Festo akaniombea nikapata nafuu, nikasema lakini mimi safari yangu ni kwa mzee wa upako.
kwa King Kong. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaiapisha Mwanza, ninaiapisha Sengerema, Geita, kanda zima ya ziwa, mahali penye uchawi na mapepo, ninaapisha kwa moto wa jina la Yesu, urudi kuzimu, na afya katika nyumba hii, uzima katika nyumba hii, ulinzi katuka masia, toka saili hata seru, maganjo matua ya roho, huyu mama apone milele kwa jina la Yesu, amen. Kakae kabisa mamangu. Twende na Mwanza.
Akapima, baadaye hakugundua tatizo, lakini baadaye akanipeleka Muhimbili, akajaribu kuangalia, akakuta upande wa kulia, upande wa kushoto ndio kuna damu inaganda, lakini upande wa kulia ambao ndio kwenye tatizo kuko safi. Sasa naye akashangaa.
Sasa unajisikiaje?
Saizi hamna tatizo, najisikia niko safi.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Pilot Nzongo.
Umekuja mara ngapi hapa?
Hapa toka tarehe 3 mwezi wa 11 nimekuwa nikija.
Sasa mimi nataka nikuzindike kabisa usiugue. Wewe bado kijana kidogo. Umeoa? Una watu wangapi? Mtoto ana umri gani? Shetani pumbavu na atalea huyu kijana akifa. Shetani ana akili, anataka kuua kijana kama huyu, ana mtoto wa miaka miezi 9. Akifa na atalea mtoto wake. Yaani kweli mke wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 26.
Shetani mpumbavu, binti wa miaka 26 awe mjane. Nakata rufaa. Nakata rufaa. Bwana mdogo utaishi miaka Mungu aliyokupa. Lakini mtanisamee dakika moja ili maneno yatimie kidogo, kinanda kipige kidogo, kipige kinanda unabii na usindilia. Kimbia mpaka pale Yesu. Kimbia mpaka pale Yesu. Yesu, Yesu. Oh, yo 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 yo. Oh yo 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 yo. Oh yo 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 Yesu. Oh yo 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 Yesu. Namba moja. Hallelujah. Hallelujah. Haya, barikiwe mwanangu.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaliona bango kubwa la Mchungaji Antony Lusekelo.
Likielekeza mahali kanisa lilipo. Na upande huo huo bango lilipo, utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.